My goodness.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko.
Mokaya na Mjaka the Finest wameamua kureply to Mama Samia Suluhu Hassan after Mama Samia Suluhu kuamua kuban some content creators from Kenya wasiwai nini, wasiwai kanyaga pale Tanzania. Unaona? Wameamua kumreply, kumjibu mama, kumwambia, "Oh Mama Samia, sisi hapa kwetu, hapa kwako hatutaki kukuja, na hata kama tungetaka kukuja sisi hakuna makosa tumefanya kubwa ya wewe kuamua kutuban."
Kwesukwe hujakoma wewe kidudu mtu.
Ah, mama, tuko hai.
Naam. Tuko live?
Ya, tuko hai.
Naam. Nimeweza kuita mfinyo mkutano huu wa dharura.
Press conference.
Press bado ni kufinya.
Naam.
Press conference.
Naam.
Naam, wa dharura ili niweze kuvalisha maneno mawili matatu.
Kuaddress.
Kwa address.
Kuaddress, kurinda.
Naam.
So guys, tulia pale hapo, tuguzie wale ambao hawaelewi ni nini ina happen. So kuna hii kisa imekuwa inatendeka juzi, Mama Samia Suluhu pale Tanzania president ametoa listi fulani kubwa sana ya kuelezea ya kuban some of the Kenya content creator to visit Tanzania. So in that list one, kuna watu wanne waliguzwa ambaye ni watu wakubwa sana pale social media na wako na large amount, large number ya nini, ya mafollowers.
Sasa Tanzania pia ni place ya kukataza watu kuingia. Tanzania pia ni place ya kukataza watu kuingia surely jo. Si mngetuambia hata Canada, US, Germany, hapa TZ.
So huyu ni Mjaka the Finest ndo aliguzwa kwa list ya Mama Samia akiwa kama number 2, akaguzwa Malcolm the Mwecheche guy, ule Malcolm mwenye anashindanga kwa gari ndo pia naye alifanya nini, ameguzwa
Nikashangaa pia mimi niko kwa hiyo list. Mishaipiga skiti ya nini yo madamu wa huko jo. Eh, buda ni mwecheche. Sasa naenda Tanzania kufanya nini hadi jo? Wakae na hiyo nchi yao, usitake jua.
kwa hiyo the list. Na pia the nani, the Mokaya na yeye naye ameandikwa kwa hiyo list ya Mama Samia, the content creator wenye hawafai kuvisit pale Tanzania ama pale Tanganyika ama pale kwenda huko kwa ile beach ya nini. So na pia kuna mwingine mmoja Mjaluo anaitwa The Luo, unaona hawa ndo wamebaniwa pale hivyo. Na sasa kwa kufanya hivyo hawa nao wameamua hapana, sisi tutabidi tu reply nani, tu reply Mama Samia, kwa sababu tu respond to Mama Samia nini list, kwa sababu sisi hatuoni makosa ambaye tumefanya kubwa. Na nataka nikucheza hii video hapa kwa yule ambaye hajaona hiyo video ama kupatana na video ya kina Mokaya na Mjaka the Finest wakirespond kwa nani, kwa Mama Samia, na ile list ile tena video ya Samia Suluhu wakati alikuwa ana address the nation na kuambia hawa watu waruhusiwi kukuja hapa.
Wacheshi wafuatao kutoka nchi jirani ambao wameweza kuwa wakini intimidate.
Ah, intimate.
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 Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate.
Imitate.
Naam. Lisiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania.
List.
Lisiti, nipe lisiti.
List.
Wapi lisiti?
Ndio hii list.
Kumeficha mbona?
Pole.
Naam. Sambamba. Wa kwanza usiweze kukanyaga Tanzania, Mkaya. Mkaya ambaye ni kiongozi wao asiweze kukanyaga Tanzania, kwa siweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili.
Na sababu yenye inafanya nini, yenye inafanya Samia kuban the Kenya content creator kuenter into nini, into their land of Tanzania, ni kwa sababu yeye mwenyewe anasema ati wanamdharau. Unaona, ati wamemdharau sana, na kwa dharau yenye ana mention kwa hiyo mambo ya kudharau, anasema wamemuimitate. Unaona, makosa tu kubwa yenye wamefanya ni those content creator yeyote ambaye anajaribu kuimitate nani, Samia Suluhu, anawekwa kwa hiyo list na haruhusiwi tena kukanyaga pale. So the list imetolewa official, imepeana kwa judges, imepeana kwa lawyer, na pia sasa itakuwa ina updateiwa kwa wale wenye wanatokea wakiendelea kuongelea Mama Suluhu, wanaongezwa kwa hiyo list.
Wakenya, sisi kama wasanii wa Tanzania twaja hai sasa hivi kuwapa habari za hivi punde. Kuna orodha ya wasanii iliyotoka, wasanii ambao hawapasi kuja Tanzania. Tanzania, tafadhali twakuonya usije ukashuti video kuhusu Mama Suluhu, Mokaya ni wewe twaambia.
Na zile nywele zake.
Hizo nywele zake hizo.
Sana kitu ya kusangaisha ni nini? Watanzania pia wamekuja wakasupport na rais akawaambia aje? Akawaambia mu make sure na nyinyi mnaenda kuchambua chambua. Mtu yote anajaribu kuniongelelea, mtu yote anajaribu kunikopi, kuniiga venye naongea, venye navaa, venye nafanya, venye nasema, mu make sure mmepeana hizo list kwa polisi, kwa jeshi la polisi pale Tanzania, na waongeze kwa list.
Ni Mlulo.
Mluo.
Mlulo.
Mluo.
Mluo.
Oh, yeah.
Mluo. Pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu najua jina lake vizuri, Leni Vaibu. Leni Vaibu, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine hii nini? Nini?
Mfine.
Naam.
Mfine.
Mfine.
Yes.
Mfine si jina ya Kiingereza?
Naam.
Kwa Kiswahili?
Mzuri.
Mjaka mzuri, pia wewe usiweze kukanyaga Tanzania. Naam, nadhani hao nimesahau mgani huyu?
Umesahau huyo. Malcolm.
Mbona ina jina ya Kiingereza mbele hapa mbele com. Com si ni kuja.
Naam.
So hivyo tuacha tumuite kwa Tanzania tumuita mal njoo ama mal kuja, sawa sawa.
Naam.
Naona kuna AKA hapa mbele, mal njoo Msolombo.
Ama Kinywero.
Naam.
Kinywero.
Kilwenyo.
Kinywero.
Naam.
Naam.
Hao ndio, hiyo ndio lisiti ya wale ambao wacheshi wanaotoka nchi jirani ya ule rais wao ambaye ndiye Captain America ambaye anataka kusaidia nchi ya Marekani kuwasaidia kutoka kwa nini?
Ebola.
Ebola.
Naam.
Huyo ni Captain America ule.
Naam.
Naam. Hiyo lisiti siweze kukanyaga Tanzania. Tanzania si kwenu tafadhali. Na tukimalizia, naona umenirekebisha hapa hivi. Mwili gadi unafutwa kazi hiyo hii. Usiweze kujifanya mjanja kwenye press conference yangu. Sasa? Naam, siko salama?
Kwa salama.
Nzuri?
Nzuri.
Dada umeolewa?
La.
Ona mtu?
Sina mtu.
Hivyo ndio unaambianga watu?
Zizi.
Eh?
Hapana.
Kwa sababu this guy they just imitating him, na wajaribu ama wajeongezea ama wajesema kitu mbaya enye yeye ajefanya, unaona, ama enye yeye ajesema. The only thing they do, they repeat the word yenye anasema, the character na nini nini, na wana play. Na unajua kama kawaida msanii anakuanga kioo ya jamii. So anything msanii anafanya afanyingi ati kuku nini, kukuprovoke ama kukufanya nini, kukudharau. Yeye anafanyanga kama kioo cha jamii, kuentertain other people that mimi naweza fanya hii na hii na hii na hii, na hiyo ndio imeletea Mokaya shida, na wakaamua kucheza hiyo video umeona hapo. Wakaamua sasa sisi wacha tu play sasa hii video vizuri, sisi na sisi tu address hiyo list venye ilifaa kuwe we address, hukuitoa vizuri hiyo list. Au kuitoa vizuri ilifanya uifanye hivi.